Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tuliona katika sehemu iliyopita kwamba kuwa na miungu zaidi ya wawili ni lazima wawe sawa sawa katika nguvu na matakwa yao, na ikiwa watakuwa sawa katika hayo, basi ikiwa kitafanyika kitu, ima ni lazima kifanyike kwa nguvu na matakwa yao wote wawili, na haiwezekani kitu kimoja kufanywa na wawili. Ima kisifanyike kitu kile kabisa kabisa, vile vile itakuwa dunia haikaliki, yani itaharibika, au kifanyike kwa matakwa ya mmoja wao, nalo haliwezekani swala hilo kwa mambo mawili. Kisha akaendelea Al-Fakhru Razi kwa kusema, ahaduhuma, la kwanza, annahu law kana kullu wahidin minhuma qadiran ala ma la nihayata lahu imtana'a kaunu ahadihima aqdara min al-akhar bal la budda wa an yastawiya fi al-qudra. Amesema kwamba ikiwa kila mmoja katika miungu hawa wawili atakuwa anaweza bila ya kikomo, basi suala la kuwa mmoja wao ana uwezo zaidi kuliko mwingine lingekuwa halipo, ikiwa hakuna kwamba mmoja wao ana nguvu kuliko mwingine na ana uwezo kuliko mwingine na ana matakwa kuliko mwingine, lakini ni lazima watakuwa wako sawa sawa katika uwezo na matakwa. Wa inistawaya fil qudra, na wakiwa ni sawa katika uwezo, istahala an yasira muradu ahadihima aula bilwuqu'i min muradi thani, wa illa lazima tarjihu almumkin min ghairi murajjih. Na ikiwa watakuwa wako sawa katika nguvu na katika matakwa, basi itakuwa haiwezekani iwe mradi na kusudio la mmoja wao ni bora kufanyika kuliko mradi au kusudio alilolitaka mwenziwe. Na ikiwa litafanyika kusudio la mmoja wao na la mwingine lisifanyike, basi itakuwa ni lazima upatikane uzito kwa huyu ambaye lake limefanyika na ukosekane uzito huu kwa huyu ambaye lake halikufanyika, jambo ambalo itakuwa ni sawa sawa na kuulaza mzani katika uzito sawa. Yani mzani umeweka jiwe la kilo 5 huku ukapima na mchele kilo 5 huku, mzani huu lazima uwe sawa. Hakuna kitakachofanya mchele ukazidi au likazidiwa jiwe isipokuwa upatikane uzito ambao utakuwa huku. Na kwa hawa, kwa vile wako sawa sawa, itakuwa haiwezekani kama ilivyokuwa haiwezekani kwa mchele na jiwe la kilo 5 kuzidiana. Thanihima, akasema jambo la pili, annahu idha waqa'a muradu ahadihima duna athani falladhi waqa'a muraduhu yakunu qadira walladhi lam yaqa' muraduhu yakunu ajiza walajzu naqsun wa huwa ala Allahi muhal. Ikiwa litafanyika jambo alilolitaka Mungu mmoja na alilolitaka Mungu mwingine lisifanyike, kwa hivyo huyu ambaye jambo lake limefanyika atakuwa ana uwezo, huyu ambaye jambo lake halikufanyika atakuwa hana uwezo. Na kutokuwa na uwezo ni mapungufu, na mapungufu haya ni muhali kwa anayeitwa Allah. Haiwezekani, ni lazima yeye awe hana mapungufu. Kisha akaendelea Al-Fakhru Razi kwa kusema, fa in qila, ikiwa patasemwa, alfasadu inma yalzamu inda ikhtilafihima fil irada, Kuharibika kwa dunia, mbingu na ardhi, itakuwa suala la uharibifu ni lazima litokezee pale miungu watakapotofautiana katika matakwa yao. Wa antum la tad'una wujuba ikhtilafihima fil irada, na nyinyi katika madai yenu ya kwamba kukiwa na miungu zaidi ya mmoja kutakuwa na maharibiko duniani, hamkudai kwamba maharibiko haya ni lazima yatatokezea patakapokuwa na miungu wawili. Bal aqsa ma tad'unahu anna ikhtilafahuma fil iradati mumkin, lakini kikubwa mnachokidai ni kwamba inawezekana wakatofautiana katika matakwa, inawezekana wakatofautiana katika matakwa, si lazima kutofautiana katika matakwa. Fakaifa jazama Allahu ala wuqu'i alfasad, vipi Allah akakata moja kwa moja kwa kusema kwamba kutakuwa kuna uharibifu. Lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, ikiwa mbinguni na ardhini kutakuwa na Mungu asiyekuwa Allah, mbingu na ardhi zitaharibika. Vipi akakata moja kwa moja wakati masala ni masala ya uwezekano? Inawezekana wakatofautiana na inawezekana wakakubaliana wasitofautiane. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.